Ninawasalimu kwa jina la Yesu. Niliyesimama mbele yenu ninaitwa Gideon John Mganga. Kwa neema ya Mungu ni katibu wa huduma hii ya maisha mapya ndani ya Kristo hapa Dar es Salaam. Jina la Bwana libarikiwe. Nimepewa nafasi hii ya kuleta ujumbe neno la Mungu katika faragha hii ya pamoja. Kwanza namshukuru Mungu kwa neema hiyo. Namshukuru Mungu pia kwa mwenyekiti kukubali, maana tulipewa mimi na yeye tutafute. Tumetafuta tumekosa, sasa kura ikaniangukia. Jamani, haleluya. Ujumbe ambao tunataka kujifunza siku ya leo unasema kanuni za kukua na kuongezeka. Kanuni za kukua na kuongezeka katika kumtumikia Mungu. Kanuni za kukua na kuongezeka katika kumtumikia Mungu ili kupata matokeo chanya. Kanuni za kukua na kuongezeka katika kumtumikia Mungu ili kupata matokeo chanya ambayo Mungu ameyakusudia. Nilipokuwa naomba nilikuwa na mawazo mawili: nihubiri, nifundishe. Roho Mtakatifu akaniambia fundisha. Jamani, haleluya. Nilikuwa na kiu ya kuhubiri kweli kweli. Roho Mtakatifu akaniambia fundisha. Kwa sababu baada ya hilo kusanyiko la kuanza, linalofuata ni la kufunga mwaka. Mwaka huu tuna makusanyiko ya pamoja mawili. Hili kisha linalofuata ni mwezi wa 12. Lengo ni kutoa nafasi kwa faraga zetu kukutana na pia wilaya zetu pia kuwa na matukio ili kujenga huduma yetu kutoka kwenye msingi kule chini. Jamani, haleluya. Nimeshaandika kichwa cha somo, kanuni za kukua na kuongezeka katika kumtumikia Mungu ili kupata matokeo chanya ambayo Mungu ameyakusudia. Kila kazi tunayoifanya ina malengo yake. Kila tunachokifanya kina malengo. Na ili yale malengo yatimie, lazima utaratibu uliowekwa au kanuni zilizowekwa zifuatwe ili kile kilichokusudiwa kiweze kutimia. Na mimi nataka nizungumze juu ya kumtumikia Mungu. Jamani, haleluya. Kwa sababu ukishaokoka, moja ya wajibu unaopewa ni kumtumikia Mungu. Mungu anapokuokoa anakuwa na malengo mawili makubwa. La kwanza ni ili umtumikie, uwe sababu ya wengine kumjua na kuja kwake. Lengo la pili ni ili urithi uzima wa milele ambao ametuandalia. Hatuokoki ili twende mbinguni. Tunaokoka ili tufanye kazi. Jamani, haleluya. Kwa sababu mbingu ni kubwa na ni pana. Fikiri tangu Yesu amesema anaenda kutuandalia makao, mpaka leo bado hajarudi. Kwa hiyo sio makao madogo. Usifananishe makao tuliyoandaliwa na nyumba yako ambao wageni wakija bila taarifa unaanza kutafuta nitawaweka wapi. Jamani, haleluya. Kwa hiyo ili mbingu zijae watu, lazima tumtumikie Mungu. Ndani yetu kujengeke shauku. Na ni maombi yangu kwamba unapotoka kwenye faraga hii ya pamoja, ndani yako kiu ya kumtumikia Mungu iongezeke zaidi. Shauku ya kumtumikia Mungu iongezeke zaidi, kwa sababu tumeachwa duniani kwa sababu kuna kazi ya kufanya. Tumeepushwa na ajali, tumeepushwa na mauti, tumetetewa na Mungu kwa sababu kuna jambo Mungu anatarajia kutoka kwenye maisha yetu.
Na moja ya hilo jambo ni sisi kuwafanya wengine kuja kwa Yesu. Jamani, haleluya. Kwa hiyo tuangalia kanuni mbalimbali, lakini tuanze na ile Yohana 15 kama neno la msingi, mstari wa 16. Yohana 15:16 anasema, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Jambo la kwanza, hatujichagui, tunachaguliwa. Jamani, haleluya. Hukujichagua ili uokoke, ni Mungu alikuchagua umeokoka. Ni Mungu aliyekuchagua uokoke, kwa sababu inawezekana mmezaliwa 5, 6, 7, lakini wewe umeokoka, wengine bado hawajaokoka. Sio kwa sababu hawaendagi kwenye semina au kwenye mikutano ya Injili au hawajawahi kushuhudiwa au hawajawahi kusikia, ni kwa sababu Mungu amekupendelea. Jamani, haleluya. Kuchaguliwa maana yake ni kupendelewa. Mlisoma wangapi? Wangapi mpaka leo bado hawajakutana na Yesu? Mmezaliwa wangapi? Wangapi ambao mpaka sasa hawajakutana na Yesu? Usije ukafikiri wewe kukutana na Yesu ilikuwa ni jambo la bahati mbaya, au bahati nzuri. Sio jambo la bahati, ni jambo la neema. Jamani, haleluya. Sema nimepata neema ya kuchaguliwa kuingia ndani ya wokovu. Anasema anatuchagua, alafu akituchagua anatuweka. Anatuweka. Kwa hiyo mahali Mungu amekuweka hauko kwa bahati mbaya. Umejenga nyumba unakaa hapo, hauko kwa bahati mbaya. Umewekwa na Bwana. Umezaliwa kwenye huo ukoo na hiyo familia haikuwa mapenzi yako. Umewekwa na Bwana. Unafanya kazi ofisini, Mungu ndiye anayetuweka. Uko Dar es Salaam, kwa nini hauko Mbeya? Kwa nini hauko wapi? Kwa nini hauko mkoa mwingine? Ni kwa sababu Mungu ndiye anayetuweka. Jamani, haleluya. Anapotuweka ameweka kusudi. Kusudi gani? Ili tumzalie matunda. Ili tumzalie matunda. Alafu sio tu tuzae matunda, matunda yakae. Tufanye kazi yenye matokeo chanya. Sio tu kufanya kazi. Kufanya kazi yenye matokeo. Kufanya kazi inayoonekana. Kufanya kazi inayoweka alama. Sio kumtumikia Mungu, lakini ule utumishi unaotumika mbele za Bwana unaweka alama gani? Ndicho kitu tunachokitafuta leo. Kama kutumika tunatumika. Mungu hatakuja kukuuliza juu ya kutumika tu, atakuja kukuuliza juu ya alama ya utumishi wako. Ule utumishi umeacha alama gani? Si anasema kazi ya kila mtu nini? Itapimwa tena kwa moto. Kwa hiyo kufanya kazi tu sio kutishia. Haangalii tumefanya kazi. Kwa nini? Vitu vyote ni watumishi wa Bwana. Tumesoma kwenye Zaburi. Anapima kwamba kusudi lake ambalo amelikusudia juu ya hicho ulichofanya limetimia. Na moja ya kusudi ndiyo hili la kwenye Yohana, mwende mkazae matunda. Haitoshi kuzaa peke yake, na matunda yaweze kukaa. Kwa hiyo kipimo ni matunda kukaa, sio kuzaa matunda peke yake. Kuzaa matunda ni hatua ya kwanza. Matunda kukaa ndiyo hatua inayoleta heshima kwenye kile unachofanya. Kile unachofanya pale faragha kinasimama. Kile unachofanya cha Mungu kwenye maisha yako kinasogea, au tunafanya tu? Jamani, haleluya. Ngoja niwasaidie maharusi. Watu wengi leo ikifika swala ya kuoa na kuolewa wana focus kwenye sherehe. Sherehe ni ya muda mfupi, na wachangaji wanachanga na baadaye watakuja kula. Sherehe haiamui juu ya ndoa. Ndoa ndiyo inayoamua juu ya sherehe. Ngoja niseme neno hili. Sio harusi inayoamua juu ya ndoa, bali ni ndoa ndiyo inayoamua juu ya harusi.
Sasa angalia mahangaiko mengi tulio nayo. Mwalimu wangu wakati naoa alinisaidia sana. Mwalimu wangu wakati naoa aliniambia, sikiliza Gideon, harusi ni ya siku moja, ndoa ni ya miaka. Usifocus kwenye harusi, focus kwenye ndoa. Kuzaa ni harusi, matunda ni ndoa. Sasa angalia dunia iliko. Nenda kwenye ndoa nyingi na harusi, angalia wanaoenda kwenye ndoa ni wangapi na wanaoenda kwenye harusi ni wangapi. Okay, nibadilishe sentence, turudi kwenye uwekezaji. Angalia nguvu inayowekezwa kwenye harusi, alafu angalia nguvu inayowekezwa kwenye ndoa. Angalia hela itakayotumika kwenye harusi, angalia hela itakayoletwa kama sadaka madhabahuni. Kwa nini? Kwa sababu dunia imetufanya tufikiri juu ya vitu vinavyoonekana. Dunia imetufanya, imekamata fikra zetu, tusiifikiri kesho na kesho kutwa, tufikiri juu ya leo tu. Tuitafute furaha ya muda mfupi, tuitafute amani ya muda mfupi, tuitafute raha ya muda mfupi. Nataka nikuambie, raha ya muda mfupi haiwezi kukusaidia kuzaa matunda yanayodumu. Yesu alisema, amani yangu nawapa, ninavyotoa mimi si kama ulimwengu utoavyo. Kuna namna ya mimi ninavyotoa. Mimi siangalii leo yako. Leo unaweza ukaumia, leo unaweza ukaonekana una maana, leo hakuna atakaye kuelewa, lakini ninakufanyia hivyo sio kwa sababu ya leo, ninakufanyia hivyo ili kukutengenezea kesho iliyo bora. Jamani, haleluya! Kwa hiyo nilichotaka kuonyesha ni angalia mtizamo, kwa sababu watu wengi tuko duniani sasa hivi na wapendwa, na sisi tuko huko duniani, tunahangaika na vitu vya muda mfupi, tunahangaika na vitu ambavyo sio vya kudumu. Sisi hatutakiwi tu kuangalia hivi vya, sisi ni lazima tuone kule mbele. Kwa hiyo siku naoa tulikuwa tunagawana na kamati michango, kadi 5, 2 za kwangu, 3 za kamati. Sikuiba, nilichukua cha kwangu, harusi si ya kwangu. Jamani, haleluya. Nikasema mimi siwezi kupeleka vyote wakale. Kwa hiyo nikabaki na asante Yesu. Wakati ule wa mwishoni mwishoni, huyu mzee alinisaidia sana. Akaniambia, mwanangu, unapoenda huko usiende hivi hivi, weka mfukoni. Kwa hiyo nikaenda siku ile nafunga ndoa, mfuko umetuna. Nimechanganya za michango na kamati. Nikamwambia mama, usiwe na wasi, tunaweza kukaa hata wiki nzima, tumetulia tu tule. Nikaweka na mafuta ndani, nikaweka na mchele ndani. Mtu mmoja aliniambia, sio unaoa leo, kesho naenda. Yaani mtu kachukuliwa na gari la mamilioni, gari la kisita, gari la kisaba. Gari nilimuomba dada mmoja pale wa MCA, alikuwa na haria yake pale, ndio nikamuomba nisaidie tu tuweke mafuta. Sio kwa sababu hela sina, naangalia kesho. Naangalia kesho. Jamani, haleluya. Nikamwambia niazime, nikaniwekea mafuta pale. Kwa hiyo nina hela yangu mfukoni. Shida tunayopata leo ndani ya kanisa ni kwa sababu mtazamo wa watu waliookoka hauna tofauti na mtazamo ya watu ambao hawajaokoka. Mtazamo wa watu waliookoka haufanani. Nilikuwa nakaa na binti mmoja wa dada yangu, nikamwambia sikiliza dada, sikiliza, mimi mjomba wako na huyu shangazi yako, usije ukafikiri hata siku moja tutakununulia godoro wala kitanda. Unafanya kazi, wewe ni mwalimu, nataka nione mwaka huu unaleta godoro naweka store, unaleta kitanda naweka store, ili ujiandae kama mwanamke anayeenda kuolewa.
Niambie, usije ukategemea kwa kuna vitu utaviona, hutaviona. Wala kwa huyu shangazi yako. Usije ukafikiri atabeba sufuria siku ya sherehe yako anakupelekea ukumbini. Hamna sufuria. Kwa sababu kama unafanya kazi na unalipwa mshahara, ngoja niwaambie wapendwa, unajua leo tunalea katika namna ambayo tunataka kuwafurahisha watu na kuwapa furaha ya muda. Leo kizazi cha leo, kesi za ndoa ni nyingi sana. Na ndoa zinazoleta shida ni mwaka mmoja, miaka 10. Kwa nini? Nguvu kubwa ilitumika kwenye kutafuta michango, sio kumwandaa binti. Biblia inasema wanawake waliookoka, walio watu wazima, wawatie wanawake vijana akili, wawafundishe, ndiyo kazi yao. Wamama wa fellowship, moja ya wajibu wenu sio tu kuja na kuimba na kutoka, ni kuangalia hapa fellowship tuna binti gani anaelekea elekea kuolewa, akalishwe kikao, awekwe chini, aanze kufundishwa, anavaa eleweki, mnamwambia anza kuvaa vizuri, tunakupeleka kuwa mke wa mtu, lazima uvae kama mke wa mtu. Wamuulize, hivi we unakokaa una kitanda, unashuka, una godoro? Ndoa, ukuaji wa mtu sio umri. Ukuaji wa mtu ni uwezo wa kujua mambo na kuyaamua. Ndio maana usimlazimishe mtu, umekuwa mtu mzima, oa. Inawezekana ana umri mkubwa lakini ana akili za kitoto. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Wababa watu wazima wa fellowship, ili matunda yakae, tusifocus tu kwenye sherehe. Akalishwe chini huyo kijana, aulizwe, una kitanda, una shuka, una godoro? Wazee wa mtaguso wakamtembelee, waone anakaa wapi, huyo binti anaenda wapi, huko ndani kwake kuna mpangilio. Kama ameshindwa kupangilia nyumba yake, atapangilia ndoa yake? Mzee mmoja akaniambia, nyinyi vijana mnapotaka kuoa, usije fellowship ukaanza kusema Bwana amenifunulia, Bwana ameniambia, huyu ndiye mke wangu. Ukishasema Bwana ameniambia, sisi tunanyamaza. Kwa sababu hatuwezi kugombana na Bwana. Hata kama tunajua madudu tunanyamaza. Ukitaka tukushauri vizuri, njoo sema nimempenda. Kwa kweli nimemwangalia, nimemtazama, moyo wangu umelizika, moyo wangu umeona kwamba kwa kweli anafaa kuwa mke wangu. Ukisema hivyo kwetu, sasa naomba mnishauri wazee, mnamuonaje? Wataanza kufunguka. Tunavyomuona yule kidogo. Sasa shida ya watu wakiambiwa ukweli wanaanza shindwa shetani, shindwa, mnanionea wivu, hamtaki nioe, mnanionea, tunakutahadharisha. Kwani mtu akikwambia hiyo barabara ina kona kali mbele, anakwambia usiendelee na safari? Chukua tahadhari, usikimbie hivi unavyokimbia, maana utapitiliza moja kwa moja. Jamani, haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini tunawekeza namna hiyo? Kwa nini ninazungumza namna hiyo? Ni kwa sababu nataka matunda yanayodumu. Kama tunataka matunda yanayodumu, sio kwenye sherehe na kucheza kwaito na kurukaruka. Lazima watokee watu ambao watakubali kuwakalisha watu fulani chini, wakae chini, waelezwe, waambiwe, wewe unajua kupika, wewe unajua kusonga ugali, wewe unajua kufua nguo, wewe lazima aandaliwe. Sasa hizo gharama ndio hatutaki. Tunachotaka nini? Naomba mchango, chukua mchango. Baada ya mchango ndiyo mambo yanakuwa magumu. Jamani, haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Nisikilize ninapomalizia hii point kwamba ili upate matunda ya kudumu lazima ukubali gharama itakayo, lazima ukubali kubeba gharama itakayosababisha hiyo kazi yako iwe na matunda ya kudumu. Watu wengi wanataka matokeo lakini hawataki gharama itakayowafanya yale matokeo yatokee. Ukikwepa gharama, umekwepa matokeo chanya, umekwepa. Tofauti yetu sisi na waliofanikiwa iko hapo.
Waliofanikiwa kwenye eneo wewe uliloshindwa ni kwa sababu wao walikubali kubeba ile gharama. Wewe ukaona ile gharama hapana. Matokeo yako unaona wenzio wamefanikiwa, wewe umebaki. Hakuna kitu kinazaliwa hivi hivi, kiroho na kimwili, lazima kisababishwe kuzaliwa. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Uko tayari kusikia hizo kanuni? Uko tayari kusikia kanuni? Kanuni ya kwanza, ili tuzae matunda na matunda yakae, ni kanuni inaitwa kukusanya. Andika hivyo hivyo, kukusanya. Yeyote anayetaka kuzaa matunda ya kudumu lazima ndani yake, ndani ya moyo kuwe na roho ya kukusanya, sio kutawanya. Kukusanya sio kutawanya. Sisi kama watu tuliookoka tunataka kuona matokeo kwenye faraga zetu, tunataka kuona matokeo kwenye utumishi tunaofanya. Lazima tuwe na moyo wa kukusanya, sio moyo wa kusema mimi sijali, wasipokuja fellowship mimi sijali, wasipokuja kwenye ibada shauri yao, Mungu atawahukumu. Kama ndani yako hakuna roho ya kukusanya, ni ngumu sana kuwa na matunda yanayodumu. Ni ngumu sana kupata matokeo chanya katika utumishi unaofanya. Jamani, haleluya! Kukusanya maana yake kuwaleta pamoja watu waliookoka. Kuwaleta pamoja watu waliookoka bila kuwabagua kwa sababu ya tofauti za madhehebu yao. Tumeenda tunafika mahali ambapo tunafikiri New Life in Christ ni dhehebu. Watu wengi wanakaa kwenye fellowship lakini wanakaa kidhehebu. New Life in Christ sio dhehebu. Ni huduma inayojitegemea, inayokusanya watu waliookoka kutoka katika madhehebu tofauti tofauti. Tusipokuwa makini, kama unachaguliwa kiongozi alafu mwelekeo wako ni wa kizehebu zehebu, moja ya dalili ni nini? Hatuwezi kukutana leo kwa sababu tuna kikao cha baraza la wazee. Sasa mimi naona mwenyekiti nitakuwa na kikao cha baraza, kwa hiyo naona tutakuwa wachache, hatutaweza kukutana. Au kwa sababu ya kitu fulani kinachoendelea kwenye dhehebu fulani, mnaahirisha kipindi, mnaacha. Hiyo sio dalili nzuri. Ni lazima ujue mipaka yangu ya uzee wa kanisa unaishia wapi? Mipaka yangu ya uongozi wa jumuiya inaishia wapi? Kanuni ya kukusanya. Kiu ya kukusanya iwe kubwa kuliko kiu ya kutokukusanya. Jamani, haleluya. Zaburi ya 133 anasemaje? Tazama ilivyo vema na nini na kupendeza ndugu wafanye nini? Nisaidieni, ndugu wafanye nini? Kwa umoja. Unanielewa? Kwa hiyo kukaa pamoja kwa umoja ni vema zaidi kuliko kuto kukaa pamoja kwa umoja. Ndiyo kanuni ya Mungu. Kukutana kwetu ni bora zaidi kuliko kuto kukutana kwetu. Tusipokutana Mungu hafaidiki chochote. Tukikutana Mungu anapata faida. Maana yake ni lazima tuondoke kwenye kutoa uzuru wa kutokuwepo. Ili matunda yakae, lazima tuondokane na ile niko pamoja na nyinyi kiroho, niko pamoja na nyinyi kiroho. Kuna saa tutaki kiroho chako, tunataka na kimwili kije. Jamani, haleluya. Tunataka na kimwili chako kiwepo. Jina la Bwana libarikiwe. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Waibrania sura ya 10 24 mpaka 25.
Anasema msiache kufanya nini? Kama ilivyo desturi ya nani? Ya wengine, ya wale walioamini. Kukutanika kwa waamini ni desturi ya kawaida. Ukimisi kusanyiko ujisikie vibaya. Ukiona kwamba unamisi kusanyiko na huku ndani hakuna deni, anza kuangalia mara mbili mbili. Unajua shetani akitaka kukuvuruga, anachofanya anakutoa nje ya kundi. Kingine anachofanya anaua moyo wa ibada ndani yako. Yaani inakuwa hivi, kwenda kanisani au kwenda fellowship au kutokwenda kwako ni sawa sawa. Mwaka 2025 tunataka kuona matokeo chanya kwenye faraga zetu, matokeo chanya kwa mtu mmoja mmoja. Lazima tubebe kanuni ya kukusanya, siyo ya kutawanya. Maneno yanayoongelewa yawe maneno ya kukusanya. Masomo yanayofundishwa yawe ni masomo ya kukusanya, kwa sababu Yesu hakuja kutawanya, Yesu alikuja kukusanya. Ndiyo maana ule msalaba una mbao mbili, moja inaenda juu, moja inakata hapo katikati. Inayoenda juu ni kuwaunganisha wanadamu na Mungu, inayokata katikati ni kutuunganisha sisi kwa sisi. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Nimekupa na theolojia. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye yuko hapo fellowship kwa ajili ya kutawanya, oneni namna ya kumshughulikia mapema. Maana kuna watu wako kwa ajili ya kuhakikisha kundi linatawanyika. Akija fellowship haji kwa ajili ya ibada, anakuja hivi fulani atakuja leo, inakuwa kama kijiwe fulani. Naenda fellowship ili nikutane na fulani, naenda fellowship baada ya kipindi tukae. Muda mnaokaa fellowship baada ya kipindi ni mrefu kuliko muda ambao umetumika kwa ibada. Mnazungumza nini hapo fellowship baada ya ibada? Mtu anayekujaza maneno ya maisha ya watu yuko hapo kwa ajili ya kuongelea ndoa ya fulani, ndoa ya nani, ndoa ya huyu, ndoa ya huyu. Umeona yule keshafilisika siku hizi, huoni hata fellowship hatoi michango, huyu sijui nini. Anajua mambo ya watu. Na unajua watu wanaoongea habari za watu huwa hawasemagi habari zao. Huyo sio mkusanyaji, huyo ni mtawanyaji. Jamani, haleluya! Yesu amekuja ili kutukusanya. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Bei ya hiyo kukusanya maana yake kuwaleta wale ambao walikuwepo hawapo sasa hivi. Sio kusema shauri yake mwana wa upotevu ili andiko litimie. Una uhakika we ni mwana wa upotevu? Mtu yeyote mwenye roho ya kukusanya haanzii hapo. Mtu yeyote mwenye roho ya kukusanya sema, kwa nini ndugu hatumuoni? Kwa nini ndugu hayupo? Tumuombee, tumuombee, tumuombee. Hebu tuende tukamuone. Hebu tuende tukamsalimie. Hebu tuende tukajue anaendeleaje. Ukishaanza kusikia mtu anasema shauri yake bwana. Mbinguni kila mtu anaenda mwenyewe. Mbinguni ni swala la mtu binafsi. Huyo mtu ndani yake hamna roho ya Mungu. Roho ya Mungu ni ya kukusanya. Roho ya Mungu ni ya kuleta pamoja. Amekosea akusanywe. Mbingu bado zina nafasi. Wewe umesikia lini mbingu kwamba siti zimeisha? Lini Yesu ametangaza? Anaondoka anamwambia nani? Petro, nyumbani kwa baba yangu kuna makao mengi, kama si hivyo nisingeliwaambia. Nuhu alikusanya watoto, Nuhu alikusanya wakwe, Nuhu alikusanya hadi wajukuu.
Potelea mbali huko kwingine nimeshindwa, lakini hawa wa kwangu nitahakikisha tunaingia safinani. Roho ya kutawanya, lugha ngumu, lugha za kufukuza watu, lugha za kuita wengine ni mbuzi sio kondoo, utahangaika nao sana. Yesu angekuwa hivyo, yule mwanamke kahaba, ulishawahi kufikiri mwanamke kahaba anakuja analia, alafu anatoa machozi, alafu anakufutia hayo machozi ya ukahaba, ndio yanafuta miguu yako. Kilichomfanya Yesu avumilie ni sikuja isipokuwa kwa kondoo waliopotea. Achaneni na hizi injili za sasa hivi. Watu wanapiga injili hivi sijui hivi, kutaka kuonyesha kwamba yeye ni mtakatifu kuliko wengine, watu wake ni watakatifu kuliko wengine. Hamna. Kukusanya. Jamani, haleluya. Hakuna kitu kinaniumaga kama nikipita mahali nikakuta baa imejaa. Imejaa, ina magari hapo nje, watu wanatafuta mpaka parking, wanapaki mpaka uchochoroni, wako hapo. Kama unafikiri natania, tukimaliza hapo, we pita hii corridor. Sisi tunabagua, sisi tunatenga, sisi tunaona mtu hafai. Shetani anasema njoo. Lazima mioyoni mwetu iingie roho ya kukusanya. Ukipita mahali ukaona mganga wa kienyeji ana watu wengi kuliko kanisani, usikie kichefuchefu. Ukipita mahali unaona kabisa hao watu wanaenda kuangamia, usikie vibaya. Kwa nini hawako kwenye kundi? Kwa nini hawako kwenye zizi? Kwa nini hawako ndani? Mungu alishafanya kazi yake akamaliza msalabani. Wajibu huo ametuachia sisi. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Sema kwa jina la Yesu, roho ya kutawanya iondoke ndani yangu. Majira haya mapya, roho ya kukusanya iwepo ndani yangu. Bwana Yesu, nisaidie kukusanya kila uliyemkusudia kupitia maisha yangu. Amen. Kanuni ya pili. Kanuni ya pili, ili kulikuza kundi na kuwa na maongezeko. Naanzia ndani alafu nitatoka nje kidogo. Kanuni ya pili nasema kufundisha. Ili kuwe na kukua na kuongezeka na kupata matokeo chanya katika ile kazi ya Mungu tunayoifanya, lazima tukubali mafundisho. La sivyo, kama hamna mafundisho, kanisa haliwezi kukua. Tunaenda tunakataa mafundisho, muda mrefu ni nuru zetu, muda mrefu ni mambo yetu, ni mikazo, ni mikazo, neno halina nafasi. Tunatoka pale tumejibarikia. Kanisa halikui kwa kurukaruka mapambio na nuru za katibu. Kanisa linakuwa kwa kujifunza. Hiyo ndiyo siri ya kanisa la kwanza. Biblia inasema waliketi kila siku miguuni pa mitume. Kazi ya mitume ilikuwa nini? Kuachilia neno, kuachilia neno, kuachilia neno, kuachilia neno. Ndiyo maana unaona ilipotokea shida ya kwamba wajane hawapati chakula, wakawafata kina Petro, bwana huku kuna vurugu, hatupewi chakula. Petro akamwambia, ebo, nyinyi hamjui sisi tuna wito wetu. Usije ukafikiri kwa sababu nina upako wa kuhubiri na upako wa kugawa. Sasa mnataka kututoa kwenye reli, yani mimi niache kuhubiri nianze kugawa chakula? Nasema jitafutieni watu humu miongoni mwenu. Nini? Petro alielewa wajibu aliopewa. Mwenyekiti wa faragha lazima ujue wajibu mmojawapo uliopewa ni kulisha hilo kundi. Kulisha haina maana we ndio ufundishe. Kutafuta chakula. Zaburi ya 23, Bwana ndiye mchungaji, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi anatulaza.
Kando ya maji ya utulivu anafanya nini? Anatuongoza. Kwa hiyo kama ni kiongozi lazima utafute malisho. Maana tunaenda tunadumaa, tuko vile vile, mambo hayaendi, mambo hayasogei, tunabaki na ubishi wa kiroho. Kufikiri najua kila kitu, kufikiri naelewa kila kitu. Kwa sababu gani? Huna jipya. Uko yule yule tu. Kiongozi yoyote lazima ujue kuji-update, sio kulinda nafasi na kusubiri saa ya uchaguzi. Hii ni huduma ya kiroho. Jamani, haleluya. Wajibu wetu ni kutafuta chakula. Una uhakika kabisa hili kundi wameshiba, hili kundi wako vizuri, wamekula, wamenenepa. Kila siku unaona watu wamenona, hata shetani akisogea wana afya iliyo ya kutosha. Shetani akijaribu kuwatishia wanamwambia jaribu uone. Ndio utajua kwamba kule fellowship huwa tunalishwa chakula cha kukushughulikia. Sio shetani kidogo watu wamesambaratika. Kanisa linakuwa kwa mafundisho. Jamani, haleluya. Kuwafundisha maana yake kuwajenga katika usahihi kuhusu wokovu na kuishi maisha matakatifu yanayompendeza Mungu, ili wawe na uwezo wa kumtumikia Mungu na kuurithi uzima wa milele. Jamani, haleluya. Ukisoma ile Mithali 12 mstari wa kwanza, anasema kila apendaye mafundisho anapenda maarifa. Kila apendaye mafundisho anapenda maarifa. Maarifa maana yake ni ujuzi au uelewa wa jambo unalolifanya au jambo unalotaka kulijua. Watu hawaangamizwi kwa sababu wamekosa upako, wanaangamia kwa sababu maarifa. Kuwa dereva wa gari hakukufanyi kuwa fundi wa gari. Shida tulionayo wapendwa wengi, tunafikiri tunajua wakati hatujui. Na mara nyingi hatutaki kukaa chini kujifunza. Moja ya sababu ya Mungu kukupa masikio mawili na mdomo mmoja ili usikie zaidi, useme kidogo. Watu wengi wanataka kuongea. Unapoongea unaeleza unachojua. Unaposikiliza unapokea usichojua. Wamesikia wachache, ngoja nigeukie huku, nimesikia giza huku, hamjaitikia. Nasema hivi, unapoongea unaeleza unachokijua. Unapokaa chini na kusikiliza unapokea usichokijua. Kwa hiyo wenye hekima wanasikiliza zaidi, kwa sababu kwenye kusikiliza kuna kujifunza. Mithali 1:33, kila anisikilizaye mimi atakaa salama, naye atatulia, wala hataogopa mabaya. Narudia tena, kila anisikilizaye mimi, sio mimi, Mungu. Kila amsikilizaye Mungu mmoja anakaa salama. Kwa nini? Anajua alichoambiwa na Mungu, anamjua Mungu ambaye amejifunza kwake. Alafu pili anasema atatulia, anakuwa na utulivu. Tatu, haogopi mabaya. Sio kwamba mabaya hayapo. Kuna watu wanaogopa, wanaishi maisha ya hofu kwa sababu hawana mafundisho. Unanielewa? Unamwogopa shetani, ni shetani, ni shetani, ni mapepo, ni mapepo, ni mizimu, ni mizimu. Hofu. Maombi mengi yanaombwa leo kwa sababu ya hofu, sio maarifa. Yesu aliishi na Yuda miaka 3.5 na kila mtu akafanya kazi yake. Hakuna aliyegombana na mwenzie. Asante baba. Yuda akafanya kazi yake na Yesu akafanya kazi yake. Wewe saa zote tuko kwenye kufanya pection, Tulikuwa tunasema tukiwa wadogo, yani wewe saa zote unafanya pection tu, yani saa zote uko kwenye kufanya pection, kupekechua pekechua. Huyu mimi ninavyomuona huyu, yani mimi ni mapepo ya kule nyumbani, ni majini ya kule nyumbani, yani mimi sifanikiwi, usinione hivi, yani ni kule wamenisema kwetu kwenye ukoo kuna mzimu wa babu, babu yake na babu. Unakosa raha, unakosa amani, umeokoka, unakosa hata furaha, afya haiji, unakula viliki, unatembea vitembeleki, kwa sababu kuna mchawi mmoja yuko pembeni yako, kuna mtu mmoja umeambiwa kwamba anakuloga, unatembea yani umenyong'onyea, unaufanya msalaba umekuwa kama msalaba hauna kazi, unaifanya kazi ya msalaba kama haina maana. Zaburi inasema katikati ya wanasimba tunastarehe, kwa kuwa yeye Bwana ndiye atupae kukaa salama. Jamani, haleluya! Tutajenga katikati yao, ndio tutamtumikia Mungu katikati yao, tutafanikiwa katikati yao. Zaburi anasemaje? Unaandaliwa meza machoni pa watesi. Sasa ningeonyesha mfano hilo, kwa sababu kuwa amekaa wenye viti itakuwa sio sawa. Yaani watesi wako upande ule, meza iko katikati na wewe uko huku. Mungu anakuandalia hapo, anakuambia kula. Ah, kuna mtesi, kula. Mimi ndio niko hapa kwa ajili ya kumshughulikia huyo mtesi. Wewe unataka kula katikati ya kila kitu kiko sawa. Haiendi hivyo. Shida ni nini? Mafundisho. Changamoto ni chakula, changamoto sio zuio. Ili tule lazima majibu tuyawepo. Sasa unaliona jitu au unaona chakula ndani ya jitu? Hujanisikia eh? Ili Daudi ajulikane lazima awepo Goliati. Hakuna namna Daudi atajulikana. Hakuna namna Daudi atapata heshima. Hakuna namna Daudi ngoja nikwambie, siku amekuja nabii, siku amekuja nabii pale nyumbani kwa mzee anaitwa Yese. Aliwakuta majanaume yako pale, watu wa shoka, wanaume wa shoka. Nabii aliposema, nimekuja hapa kumpaka mafuta mfalme, hilo tu ninao hapa, njoo wewe, njoo wewe. Anasema sio huyu, sio huyu, sio huyu, sio huyu. Mpaka mzee Yese akasema huyu Samueli inawezekana uzee umeingia. Kapitisha wa kwake wenye vigezo vyake. Si unajua huko duniani wanasema vigezo na masharti kuzingatiwa. Hamna cha vigezo wala hamna masharti, ni neema ya Mungu itazingatia waliobeba neema yake. Oh, hujanisikia nasema hivi, hata kama hatuna vigezo, hata kama hatuna masharti, lakini tunayo damu ya mwana kondoo. Pitisha wanaume wa soka pale, anambia hamna. Akamuuliza, hauna mwingine? Akafikiria sijui ameishi. Yaani Daudi mpaka baba yake mwenyewe hakumpigia hesabu. Wewe unateswa na mchawi ambaye mnakutana barabarani. Daudi baba yake mzazi. Mimi nashangaa yani eti fellowship yuko pale hanipendi, unakosa na usingizi. Fellowship Daudi baba yake aliyemzaa, yani aliyemtoa kwenye viuno, hana hesabu kwamba siku nikiitishwa hapa niite wafalme, hiki kijamaa siwezi kukiita. Hiki ni nini? Chunga kondoo. Ambia ndo huyo huyo. Nani? Huyo wa machungani. Ambia yeye ndo huyo. Leo mnapiga mfungo bila maombi. Hamna kula, hamna kunywa mpaka aje. Wala kuketi. Siku zote wanakulaga. Unajua mchungaji anapoondoka, anaondoka na lesheni yake ya siku nzima. Wakaambiwa si mnakulaga nyie, hayupo. Wala mumhesabugi kwamba tayari ameshaenda. Kwa sababu kuchunga ilikuwa nyakati zile ni kufa na kupona. Anaweza akarudi, anaweza asirudi. Akaambia leo zamu yenu. Yesu anashindaga njaa kule porini kwa ajili ya mifugo yenu. Leo mtashinda njaa nyie. Daudi kaja kapakwa mafuta pale. Ngoja nimalizie hiyo story niende kwenye kanuni nyingine. Kapakwa mafuta mbele yao wanaona. Alipoondoka nabii, wa taifa. Kesho yake asubuhi, mzee Yese, Daudi, baba, hapa ndani we Daudi, unaelewa kazi yako ni nini? Usijibaraguze baraguze. Tena inawezekana kaka zake walimwamsha asubuhi zaidi kwa hasira. Niseme na mtu hapa kidogo. Kazi uliyopangiwa na familia sio kazi unayopangiwa na Mungu. Hujanielewa vizuri, nasema na mtu hapa. Tuangalii familia imetupangia nini, tunaangalia mbingu zimepanga kitu gani kwa ajili yetu. Familia ya Daudi ilimpangia Daudi kuwa mchunga kondoo. Mbingu zilimpangia Daudi kuwa mfalme wa Israeli. Oh, anasemaje? Najua mawazo ninayowawazia ninyi ni mawazo ya amani, wala sio mawazo ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini katika siku zenu za mbele. Sio siku za jana, sio siku za juzi, sio siku za mwezi uliopita, sio za 2024. Ninalojua ni hili, hata kama 2024 ilikuwa mbaya, hata kama 2024 ilikuwa na kilio, hata kama 2024 ilikuwa na majuto, nilizika, nilipelekwa hospitalini, ninalojua ni hili, ninayo 2025 mikononi mwangu. Wanaonielewa waseme amen. Mla kala leo, mla jana hajala. Unahangaika na jana jana jana, watu wana historia yako ya jana. Sasa nisikilize, niweke hapa nisikilize vizuri. Kwa sababu hawakuheshimu kile Mungu amefanya katikati yao, na kwamba Mungu amekuja kumpaka mafuta mtu ndani ya nyumba yao. Mungu akamwambia hamna shida, ni muda tu. Nyie mnampeleka machungani, mimi nampeleka kwenye zoezi. Kapeleka simba, simba kalaluliwa. Kapeleka dubu, dubu kalaluliwa. Alipoona mitihani imeisha ya primary, hatufanyi mtihani wa darasa la 7 mara mbili. Tukishafanya wa darasa la 7 lazima uje wa form 4. Form 4 ni nini? Anasema sasa nitawashikisha adabu. Goliati yuko wapi? Kainuliwa Goliati. Jitu lina miraba. Vidole 6 6 6 6. Alafu ni uzao uliochanganyika, watu waelewe. Goliati ulikuwa ni uzao uliochanganyika kati ya wanadamu na majini. Wewe unafikiri ilikuwa mchezo? Wewe ushaona wanaume wako vitani, hawapigani vita. Ulishawahi kuona wapi mzee Mani? Yaani taifa limewapeleka vitani, wako vitani, wakala chakula cha nchi kikaisha, hawapigani mpaka kimeisha. Ikabidi mzee Yesu aseme, nasikia huko hali sio nzuri, hebu Daudi chukua angalau bisi hizi. Ikaanza toa ndugu, toa ndugu, kila mwenye familia tupeleke kule. Wako vitani, hawapigani vita. Goliati anasimama anawapa dozi ya matusi ya kutosha. Kimya. Kwa nini? Ni kwa sababu hawakuheshimu Mungu alipowajilia. Usipomheshimu Daudi wako leo, utakuja kumpata kwa gharama kesho. Usipomheshimu aliyepakwa mafuta na kukaa kwa adabu naye na kujua Mungu hajakosea, kwa sababu wewe unataka Mungu apake unayetaka wewe. Mungu apaki unayetaka wewe. Mungu anapaka anayemtaka yeye. Amina zimepungua eh? Sijakosea, nasema hivi, usipoheshimu mafuta ya Mungu juu ya mtu, leo utabound, kesho utabound tu. Kama nafikiri Nathania kauliza ndugu zake Yusufu. Mungu akamuinua Goliati ili nini? Kulipa heshima jina lake lililokuja nyumbani. Na Mungu akahakikisha Daudi anakanyaga uwanja wa vita na Goliati ananyanyuka kutukana, ili Daudi asikie yale matusi. Daudi akajiuliza, Akauliza, jamani, mnavumilia? Sasa si maisha yetu haya. Haya maisha yetu, haya maisha yetu ni kawaida tu, ni kawaida. Yaani wewe ndio unajifanya kwamba yamekuuma sana. Si tumesha sikiliza, hatujaletwa kuvumilia. Hatujaletwa kuvumilia. Kama kuna kitu kimeshindikana kwa baba yangu, haina maana na mimi nitashindwa. Kama kuna kitu kimeshindikana kwenye ukoo, na mimi haina maana nitashindwa. Kama kuna kitu kimeshindikana kwenye ofisi, haina maana na mimi nitashindwa. Watu wanataka tuishi maisha yale yale vile vile kama wengine. Sema mimi ni mwingine. Mimi si yule yule. Usikubali wewe unaishi maisha ya watu. Hapa kawaida. Daudi sasa kawaida gani? Angetutukana sisi tu, mimi ningemuelewa. Lakini sasa anachanganya na Mungu. Huyu mtu asiyetahiriwa huyu anatutukanaje sisi tuliotahiriwa? Maana yake ni nini? Huyu mtu hajaokoka, sisi tumeokoka. Anatukanaje Mungu wa watu waliookoka? Ukifundishwa, ukafundishika, wivu wa Bwana unaingia ndani yako. Oh, wivu wa Yesu unaingia ndani yako. Akikutukana wewe, akitukana wazazi, unaweza ukavumilia, lakini siwezi vumilia Mungu wangu aliyenitoa kwenye takataka, aliyenitoa kwenye mauti, atukanwe mbele yangu. Kinachofanya ni chemke huku ndani, fundisho. Jamani, haleluya. Mbona mnaniangalia kama mnioni? Haleluya. Mwaka huu tunasema tunataka makomando wachache watakaosema hii fellowship haitabaki kama ilivyo. Imeshindikana miaka iliyopita, imeshindikana miaka mingine, lakini 2025 vitazaliwa. Tumefundishwa, tumefundishika, tumeelewa kwamba Mungu ametupa hii Mabibo external, Mungu ametupa hii Temeke, Mungu ametupa hii Kigamboni, Mungu ametuambia, ametuamini, ametuokoa, ametuamini. Lazima Kigamboni ijue kwamba yuko Mungu. Sio Goliathi anatukana hapo. Mnaingia mnaimba. Ni siku kuu, siku ile. Mnaingia. Hata mganga wa nyumba ya pili hatishiki, anaendelea kupiga nyanga. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Apendaye mafundisho anapenda maarifa. Tafuta maarifa mwaka huu. Huwezi kuwa zaidi ya unachojua. Ngoja nimalizie hivi. Maisha yako yalivyo ni matokeo ya maarifa ulio nayo. Watu wengi sana wanataka kupanua hema badala ya kupanua mahali pa hema. Maarifa yanapokuja hayapanui hema. Maarifa yanapokuja yanapanua mahali pa kukalia hema. Hema inabebwa kulingana na uwezo, capacity yako. Capacity inatengenezwa na nini? Maarifa. Ndani ya Daudi kulikuwa na maarifa. Anamwambia Sauli, sikiliza, nilipokuwa kule alikuja simba, alikuja dubu, nkararua. Akaja na simba kutetea tu vile vimbuzi na vikondoo vya yule mzee Yese. Nimejitoa mwanga, wao hawajui. Huyu kama walikuja wenye miguu minne nkalalua, huyu wa miguu miwili. Jina la Bwana libarikiwe. Nisikilize, Bwana akikupaka mafuta na watu wakipinga mafuta yako, usishindane nao kuwaeleza. We nenda machungani, subiri Goliati anyanyuke. Jamani, haleluya. Watu wakikaa ofisini wamekutengenezea fitina, huyu tumteremshe, huyu tumweke huko, akae huko, asionekane, asionane na mabosi, akae huko huko porini porini. Usikimbie, kaa porini. Kuna saa Goliati atatokea. Jamani, haleluya. Na watakaposhindwa kila kitu, Atakapokuja Daudi, unajua Daudi alipopiga Goliati, nyimbo zikaimbwa. Hakuambia haya anza kuimba, waliimba wenyewe. Sauli ameua maelfu, Daudi kaua. Na ndipo mahali ugomvi ulianzia kati ya Daudi na Sauli. Kwa sababu Sauli akasema, msinitanie nyinyi wa mama, msinitanie hata kidogo, msinitanie. Daudi kaua mmoja tu hapo, Goliati. Mnasemaje makumi elfu? Kuna mtu anataka kusikiliza hapa? Nikupe formula za mbinguni. Uko tayari kusikia formula ya mbinguni? Unajua formula za huku duniani zinahesabu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 mpaka ufike 10,000. Formula ya mbinguni inasema tafuta Goliati mmoja. Jamani, haleluya. Mjasikia vizuri huko. Nasema hivi, formula ya mbinguni inasema uhitaji kuanza na 1, 2 mpaka 9,099. Tafuta Goliati ambaye yeye nyuma yake kuna watu 9,099 na yeye ndiyo 10,000. Piga huyo. Ndio ile unasikia mtu kagonga Goliati huko kanyanyuka na watu wamepiga kelele, nasema hamna fellowship hii kweli, si wenzie tuko hapa, fellowship hii kweli, wenzie tuko hapa miaka yote, anakuja kuja juzi tu, kaingia ingia juzi tu, leo anajidai lelelelelele, haiwezekani. Mimi nina wasiwasi naye. Sio wasiwasi, shida yako wewe unahesabu kama dunia inavyohesabu, hujasoma hesabu za Biblia. Siku moja ni miaka 1000 na miaka 1000 ni siku moja. Historia inaweza ikabadilika ndani ya siku moja, ndani ya sekunde moja. Mungu anaweza akabadili historia. Wako wapi hapa wanaotaka kubadili historia mwaka huu, ili wasitembee na ya jana, ili wasitembee na ya juzi? Jamani, haleluya! Weka unatuhesabia, si unahesabu zako kichwani, unatuhesabia ndo kafika 500, mpaka akifika 1000 atakuwa kachoka. Hujajua Mnazareti. Mnisikilize wazee mlioko hapa, usikae mkao wa kusema ndo basi tena. Hamna, hamna ndo basi tena, hamna. Kama wanavyotembelewa wa asubuhi watatembelewa na wa jioni. Kama asubuhi heshima haijapatikana, kama mchana heshima haijapatikana, jioni yako na yenyewe imebeba heshima, na jioni yako imebeba utukufu. Hautamaliza. Wewe sema kama Samsoni, saa hii ya jioni, muda huu wa jioni, itajulikana kwamba na mimi nimelibeba jina la Yesu. Jamani, haleluya. Kanuni ya tatu. Kanuni ya tatu. Mwambie jirani yako, kubali kufundishika. Mwenzio alifundishwa huko porini, wamemtupia porini, wanafikiri wamemmaliza, kumbe ni mwenzio yuko darasani. Jogoo la shamba likawika mjini. Jamani, haleluya. Kanuni ya ngapi? Kulea. Sema kulea. Ili tukue na kuongezeka na kuwa na matokeo chanya, lazima tukubali kulea. Lazima wawepo walezi. Kitu chochote ndani ya mtu kinahitaji mtu wa kukilea ili kikue na kuongezeka. Leo tuko kwenye dunia ambayo hatutaki gharama ya kulea. Kuzaa sio shida, kulea. Kuzaa ni masaa machache tu, shughuli imeisha. Na hauzai mara mbili, unazaa mara moja. Ukizaa ingine unazaa mwingine. Lakini kulea ni uangalie joto, ucheke naye, unamsikiliza mama huko anaongea, unafikiri kama yuko na mtu mzima mwenzie, kumbe yuko na katoto tu, wanaongea, wanachati, wanachekeana, wanafanya hivi, kajoto, mama anahisi huyu ana joto. Ni kazi, ni mchakato. Watu wengi leo mambo hayaendi vizuri, vipawa vingi leo haviendi vizuri, huduma nyingi leo haziendi vizuri, karama zilizoko ndani ya watu haziendi vizuri kwa sababu zimekosa ulezi. Watu wanajikulia tu kama maua ya porini. Anafikiri kile anachofikiri ndio sawa. Hana baba wa kiroho wa kumsaidia.
Hana baba wa kiroho wa kumjenga, hana baba wa kiroho na wengi tumebaki
Kwa nini tunafurahia vilio zaidi badala ya kutengeneza furaha?
Kwa nini tunafurahia maanguko zaidi badala ya kutafuta namna ya kusimamisha vitu? Usimsaidie shetani kazi. Kulea vile vitu vilivyoko ndani, kushughulikia, kujihusisha na changamoto zinazowakabili watu na maisha yao waliookoka. Tunahitaji walezi ili fellowship iende, ili kiroho kiende, ili mtu akue, anahitaji mtu wa kumlea. Unaona hapa namna ambavyo mnafanya huduma, mkimaliza mkutano kila mtu kabeba begi huyo. Hakuna anayeuliza wanaendeleaje, hakuna anayeuliza nini kinaendelea. Ili ulee lazima uwe na roho ya ubaba. Ili ulee lazima uwe na roho ya umama. Kwa nini mtu anayelea yuko tayari hata mtoto kujisaidia hapo kwenye mikono asipate shida, anaenda anatafuta, ananawa mikono, anaendelea kumbeba? Ni kwa sababu haangalii kile kilichoko sasa hivi na mambo yanayoendelea sasa hivi, anaangalia baadaye, huyu mtu niliyembeba anaweza akawa amebeba msaada mkubwa. Kwa hiyo kinachomfanya aendelee kulea pamoja na machungu na maumivu ni kesho, sio leo. Watu wengi leo tunawaangalia watu leo, tunawatazama watu leo, tunawahukumu watu juu ya leo. Lakini kasome kwenye Biblia, wote ambao walitumiwa na Mungu, wengine Mungu ilibidi awalee mwenyewe, wengine ilibidi wasukumwe waende mahali kulelewa. Musa alilelewa nyumbani kwa Yethro miaka 40. Watu wengi wanamjua Musa yule mpole, lakini ule upole kutoka kwenye kuua mtu. Unajua Musa ndiye mtu pekee duniani aliwahi kuua bila kupiga yowe. Hakuna cha yowe, hakuna cha kuita turubai, hakuna cha kusema daftari.